Hello wapendwa, karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni la mtoto ambalo liko linalinda boksi kwa chini. Liko namna hii kama mnavyoona hii picha. Kwa chini litakuwa namna hii, lakini kwa juu tutaona wakati tunakata kipande cha juu. Kwa hiyo kitambaa chetu kiko mita 1.5. Hiki hapa kiko mita 1.5. Na vipimo vyetu viko kama ifuatavyo. Bega ni inchi 7, kifua ni inchi 20, tumbo ni inchi 19, urefu ni inchi 24 na hasi yetu ni inchi 9. Kwa hiyo tukichukua 24 tukatoa inchi 9 tunabakiwa na 15. Kwa hiyo urefu wa kipande cha chini ni inchi 15. 15. Hapa nimekunja mara 4 namna hii, unaweza kuona. Kwa hiyo hapa sasa, baada ya kukunja hivi, tutapima urefu ambao ni inchi 15, tutaongeza na inchi 1.5 itakuwa kwenye 16. Tutaongeza inchi 1.5 itakuwa kwenye 16.5 ambayo iko hapa. Lakini kabla ya yote, huku chini tutakwenda kutengeneza duara yetu. Tutatengeneza duara namna hii. Hapa ni 29. Kwa hiyo tutanyosha 29. 29 kama hiyo rangi ya peni inavyoonekana. Kwa hiyo humu kuna 29. Kuna 29 mpaka mwisho. Baada ya hapo tulipopima hapa 16.5, tutakwenda tena kuzungusha 16.5 namna hii. Kwa hiyo hapa tukipima hii sehemu tutaangalia upande ambao tuko nao. Tuko na 20. Ina maana tumbo ni 19, hapa ni sawasawa na 40. Ina maana tuna upana mkubwa kabisa. Kwa hiyo huku tutakwenda kupachanisha kwa ajili ya zipu upande mmoja, na baada ya hapa tutakwenda kutengeneza marinda. Tutahakikisha marinda tunayoyatengeneza, wacha tupime katikati.
Umesahau kutengeneza sehemu ya kupimia na nili.
Kwa hiyo wapendwa, baada ya kukata namna hii, nitaangalia katikati ni wapi.
Nywele
Ni hapa, ni hapa pia. Lakini pia nitaendelea kuangalia katikati wapi ili nisipate shida kuweka linda box yangu namna hii. Ina maana baada ya hapa, kwa hiyo mpaka hapa tutakwenda tumetengeneza vipande viko 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Vizuri yote vitambaa.
Unaona? Kwa hiyo kila palipo na alama nitaweka linda box ambalo lina usawa wa inchi 3. Kwa hiyo 3 mara 8 ni sawa na 24, inazidi.
Lakini nikiweka 2.5 mara 8, 2.5 mara 8, 44, kichwani inakuwa 20. Kwa hiyo nitaweka upana wa 2.5 wa linda box. Kwa hiyo tutakwenda kuona jinsi ninavyoweka. Tukutane part 2 ya hii video. Unavyoona hapa nimetengeneza linda box kama nilivyowaambia. Aidha kama hukuelewa, nilifanya hivi. Unakunja hivi, unakunja hivi. Inatokea linda box kama hapa. Kwa hiyo nilichokifanya, nilikunja mara ya kwanza hivi, nikakunja tena, nikakunja mara 8, kisha nikaweka alama. Baada ya hapo nikachukua kiuno ambacho kilikuwa 19, nikagawa kwa 8, nikapata 2 na point kama 4 hivi au 5. Kwa hiyo nikahakikisha kila ambapo nimeweka alama kile kipande kinaishia linda ambayo linakuwa lina 2 na point hizo ambazo nilizipata. Kwa mwisho wa siku nikapata haya malinda kama ambavyo mko mnayaona hapa, yako 8. Basi baada ya hapo nilichukua mesh ndo hii, huku ni ndani, huku ni nje. Kwa nikabandika kwa nje, nikaipitisha kwa namna hiyo. Baada ya hapo nitakwenda kuigeuza hivi. Nitageuza namna hii, nitakunja hivi. Nikishakunja hivyo, nitakazia kwa huku nje, nitakazia mpaka mwisho. Baada ya hapo sasa nitakwenda kukata vipande vyangu vya juu ambavyo ndo hivi hapa. Ngoja nivipange vizuri mpate kuviona. Kipande changu cha nyuma hiki hapa na hiki ni cha mbele. Kwa hiyo hapa hivi nimeacha sehemu ya zipu ambapo nitakwenda kuachia kama inchi 1 hivi. Hii itakuwa ni sehemu ya zipu, unaona? Hiyo ni sehemu ya zipu. Kwa kipande changu cha mbele nitakiweka kwa hapa, unaona? Na vipimo vyangu kwa chini vitaishia hapa. Ikumbukwe hafu yetu ni ina urefu wa inchi 9. Kwa mnaweza kuona hapa na inchi 10, inchi 1 ni kwa ajili ya kushonea. Tena ngoja nisogeze mpaka hapa. Mpaka hapa. Kwa hiyo nikipima hafu yangu ni inchi 9, kwa hiyo itakuwa 10 na ya kushonea itaishia hapa. Baada hapo nitachukua vipimo vyangu kutoka huku kuja huku. Nitapima shingo yenye urefu wa inchi 2 na robo. Inchi 2 na robo iko hapa. Nitashusha 2.5. Nitaweka 2.5, halafu nitashusha 2.5 kama hivyo. Kwa hiyo hii ndio shingo yangu. Nitatengeneza duara namna hii. Kwa hiyo hii ndio shingo yangu. Baada ya hapo nitapima bega ambayo ni ya inchi 6. Nitakwenda kupima bega, ambapo bega yetu ni 11, kwa ni sawa na 5.5. Nitapunguza nusu inchi hapa, alafu nitaunganisha kuja sehemu ya shingo namna hiyo. Kifua chetu ni inchi 20. Kwa hiyo nikigawa kwa 6 nikajumlisha na 1.5 ambayo ni kanuni ya kupata kwapa, nitapata 4.8. Kwa hiyo nikikadiria ni sawa na inchi 5. Kwa hiyo inchi 5 iko hapa. Baada ya huku tena nitapima 5.5 kama nilivyopima huku. Nitaunganisha namna hii. Ikumbukwe mimi natengeneza bega yani siweki mkono kwenye bega. Kwa hiyo nitapunguza tena kama robo tatu hivi. Nitapunguza kama robo tatu. Kisha kabla ya yote nitaangalia nusu ya 5 ni 2.5. Hapa tupakumbuke. Nitarudi kwenye kifua. Kifua ni 20, kwa hiyo ni sawa na inchi 5. Ni sawa na inchi 5. 5 iko hapa. Halafu nitaongeza na inchi 1 ya kushonea na nusu hapa. Kwa hiyo nitatengeneza kwapa yangu namna hii, namna hii. Hapa nimeingia kama kanusu inchi. Lakini kwa sababu siweki mkono ndio maana nimepunguza hii robo tatu. Kwa hiyo nitairudisha tena hapa namna hiyo. Unaona? Kwa hiyo mkono wangu mimi utapita hapa. Baada hapo nitakuja sehemu ya tumbo. Tumbo ni inchi 19, ukigawa kwa 4 unapata 4.7. Kwa hiyo 4.7 iko hapa. Nitaongeza inchi 1 ya dasi itakuwa hapa. Kisha nitaongeza kama inchi 1 ya kushonea itakuwa hapa. Nitaunganisha kuja sehemu ya kifua namna hii.
Tunaipata kwa kuchukua kifua na gawa kwa 8. Kwa hiyo tukichukua 20 tukigawa kwa 8 tukatoa na 1 tunapata 2 point, tunapata 1.5. Kwa hiyo mimi nitaweka inchi 2 hapa. Hii ndio sehemu ya dart namna hii. Kwa hiyo kwa sasa nitakwenda kukata kama ifuatavyo. Hakikisha kitambaa chako kinalingana ili kikupatie vipimo vilivyo halisi. Namna hii. Kisha sehemu ya dart tutaweka alama. Tutaweka alama namna hii. Baada ya hapo nitarudi huko sasa juu. Nitaishusha shingo yangu. Mimi nataka kwa huku ishie kwenye 3.5 hapa. Kwa hiyo nitaiunganisha kutoka hii point. Nitatengeneza kivi fulani hivi kama cha U. Hivi kama cha U. Nitakwenda kukata. Kwa hiyo hii ndio shingo yangu ya nyuma, nataka iwe hivi. Baada ya hapa nitakwenda kukatia lesi yangu. Baada ya kukata vipande vyetu vya juu kama hivi, hii ndio lesi yetu tunakwenda kuitumia. Kwa hiyo nitakwenda kutoa kipande cha mbele na vipande vya nyuma pia. Kwa hiyo nitakwenda kukata kama ifuatavyo.
Tushone hii kwanza.
Kwa hiyo tunakata sasa kama ambavyo niko nakata mimi hapa.
Tena kitu hii kwanza.
Unaweza ukapaacha hiyo sehemu ya shingo alafu utapakata baadaye, si mbaya. Hata huku pia nitapaacha nafasi kidogo. Kwa hiyo angalia lesi yako, ipangilie vizuri maua kama mimi ambavyo nimepangilia hapa. Kwa hiyo pia tutakwenda kukata vipande vya nyuma. Kwa hiyo vya nyuma pia nitakwenda kuvikatia. Wow. Nimekunja mara mbili kwa sababu viko vipande viwili.
Kata pande sita. Na habari kwa pande. Kata pande sita. Pande sita.
Nimekata hivi mbalimbali, nitakuja tu nirekebisha, hakuna shida.
Maana tungepata kweli sasa hivi tumekuongeza mpaka sana. Shift unaweza?
Kwa hiyo nitakapokwenda kuanza kushona, nitashona namna hii. Nitaangalia kipande kwa kipande. Kwa hiyo kama hivi, nitakachokwenda kukifanya mimi hapa, nitakwenda kugeuzia. Inatakiwa ikae hivi, kwa hiyo inabidi ugeuzie sawa sehemu ya shingo kama ndo hivi. Unapita hivi ili itakapokuja, hapana, utapita hivi. Kumbuka huku ni nje lesi na humu ni ndani, kitambaa huku ni nje. Kwa hiyo nitaweka hivi. Nitakwenda kugeuzia hii sehemu, halafu nitakuja nifungue, patakuwa hivi. Halafu pia kipande cha nyuma nitakwenda kufanya hivyo. Ikumbukwe hapa ni nje, hapa ni ndani. Kwa hiyo mimi nitageuzia namna hii. Namna hii nitashona, kisha nitageuza kwa hivi. Asanteni. Pause.